بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1442, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Na katika kikao kilichopita tulifikia ndugu zake Yusuf kurudi tena Misri baada ya yale yaliyojiri baina yao na baba yao kuhusu kwenda ndugu yao Binyamin kwa Yusuf alayhi salam akiwa ni mfalme wa Misri. Tukamalizia na kuzungumzia nasaha aliyoitoa baba yao wakati walipokuwa watoka na kurejea Misri au kwenda Misri. Akawaambia, ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Kwa akawapa nasaha kuwa wasiingie kupitia mlango mmoja, waingie kupitia milango tofauti, na tulieleza sababu nini. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza hapa baada ya wao kuingia Misri, qala walamma dakhalu ala Yusuf, na walipoingia kwa Yusuf, awa ilayhi akha, alimchukua ndugu yake yule Binyamin aliyekuja pamoja nao akamvuta kando. Qala inni ana akhuka fala tabta'is bima kanu ya'malun, kisha akamwambia mimi hakika ni ndugu yako, basi usihuzunike kwa waliokuwa wakiyafanya hao wenzetu. Falamma jahazahum bijahazihim ja'ala as-siqayata fi rahli akhihi thumma adhana muadhdhinun ayyatuha al-'ir innakum lasariqun. Na alipokwisha watimizia mahitaji yao akakitia kikopo cha kunywea maji katika mzigo wa ndugu yake huyo. Kisha mnadi akanadi, enyi wasafiri, hapana shaka nyinyi ni wezi, mmeiba. Qalu wa aqbalu alayhim madha tafqidun, wakasema nao wakiwa wamewaelekea, kwani mmepoteza nini? Qalu nafqidu suwa'a al-malik waliman jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im, kasema tumepoteza kopo la mfalme. Na hapo ametaja la mfalme kwa sababu kuonyesha kima yake, si kopo tu la kokote, la mfalme lina thamani, na atakayeleta atapewa shehena nzima ya ngamia, na mimi ni mdhamini wa hayo. Qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi wama kunna sariqin, wakasema wallahi mnajua vyema kwamba sisi hatukuja kufanya uharibifu katika nchi hii, wala sisi siwezi. Qalu fama jazaohu in kuntum kadhibin, wakasema basi malipo yake yatakuwa nini ikiwa nyinyi ni waongo, tukimshika mwivi katika nyinyi akawa mwizi mmoja wenu, jaza yake nini? Qalu jazaohu man wujida fi rahlihi fahuwa jazaohu kadhalika najzi dhalimin, akasema malipo yake ni yule ambaye ataonekana nalo lile kopo, yeye huyo ndiye malipo yake.
Si mwingine. Hivi ndivyo tuwalipavyo madhalimu kule kwetu katika sheria yetu. Fabada biawiyatihim, nitaelezea insha Allah, wacha tuanze na hapa tulipotanguliza. Dakhalu ala Yusuf faawa ilayhi akha, ndugu zake Yusuf waliingia kwa Yusuf alayhi salam. Yusuf akamchukua yule ndugu yake kando. Hapa swali laweza kuja, kaifa awahu, alimchukua vipi kando wale wenzake wasijue? Allahu a'lam, Allahu a'lam. Lakini alimchukua akamvuta kando, ingawa waeleza katika hili jambo mambo mengi sana. Katika yale wanaoyataja, annahu da'ahum ila ta'am, kuwaliwalika katika chakula, thumma nadahu wahdahu, kisha akamuita yule kijana peke yake. Almuhim annahu awahu ilayhi duna an yash'uru, muhimu alimvuta kando bila wale ndugu zake kujua. Qala inni ana akhuka fala tabta'is bima kanu ya'malun, mimi ni ndugu yako, kwa usihuzunike kwa yale waliokuwa wakiyafanya wa ndugu zetu, sababu huyu alikuwa ndugu yake Yusuf kwa baba na mama. Falamma jahazahum bijahazihim ja'ala as-siqayata fi rahli akhihi. As-siqaya alladhi yakiluna bihi wa huwa sa'u al-malik, kile ambacho kilikuwa chatumiwa kupima kile chakula, ile kopo lile mfalme walikuwa wakitumia kupima. Fataha rahla akhihi biittifaqin bainahu wa baina akhihi wa wada'ahu fihi, alipomvuta kando ndugu yake akamwambia, sikiliza, mimi nitaliweka lile kopo katika mzigo wako, usishtuke. Na hii ni njama alikuwa amepanga ili kumbakisha yule ndugu yake kwake. Kwa hiyo alikuwa ndugu yake iwajua kwa yeye atawekiwa kopo na itakuwa ni sababu yeye kubakia wapi? Misri. Alipoliweka lile kopo likakosekana pale. Thumma adhana muadhdhinun ayatuha al'iru innakum lasariqun. Mtu aweza kusema si hapa atakuwa amewasingizia uongo bwana, hawakuiba, amewachomekea lile kopo kisha wakaitwa waizi. Wanawavyuoni wasema hadha laysa min kalami Yusuf alayhi salam, si Yusuf aliyesema wale ni waizi. Yusuf alayhi salam hakuwaita wao waizi. Faadhana muadhdhinun ayatuha al'iru innakum lasariqun. Haiwezekani, huu ni uongo kuwa Yusuf awaekee kile kitu kisha yeye awaite waizi. Haiwezekani mtume wa Allah aseme uongo, la. Walakin alladhina ju'ilu ala at'am lam yantabihu. Angalia, subhanallah, Yusuf hakuwaambia wale wanaopima chakula kuwa mimi nitaweka ili kopo katika mzigo wa mmoja wao, hakuwaambia. Kwa yeye aliweka lile kopo akanyamaza. Wale kulikosa lile kopo moja kwa moja wakasema kwa mfano nini? Kumeibiwa, kwa sababu katika ile njama walikuwa hawako, ile njama nzuri walikuwa wao hawako baina ya Yusuf na ndugu yake. Na hii pia alikusudia Yusuf alayhi salam, akaweka lile kopo akawaacha wale wakitafuta hawalioni, wakasema hapa hawa wamefanya nini? Wameiba. Ndio maana wakaruka wakasema ayatuha al-iru innakum lasariqun. Na katika hili watakuwa wale wamesema kweli, kwa sababu wao waona kimepotea kile chombo, kwa hiyo kimeibiwa. Akhadhahu Yusuf duna ilmihi, Yusuf alichukua kile chombo bila wale wapimaji kujua. Wawadha'ahu fi rahli akhihi, kisha akaweka lile kopo katika mzigo wa ndugu yake Binyamin. Lam ya'lam ahadun illa Yusuf wa akhuhu, hakuna aliyekuwa yajua isipokuwa Yusuf na ndugu yake Binyamin peke yao. Qala fa'adhana mu'adhdhinun ayatuha al'iru innakum lasariqun. Al'ir Aljamaatu almusafiratu ma'aha al-ibil 'alayha at-ta'am, ni watu, kundi la watu wanaosafiri wakiwa na ngamia wamebeba chakula na mizigo yao itwa ir, msafara. Innakum lasariqun, hakika nyinyi mmeiba, wevi nyinyi, nyinyi ni waizi. Subhanallah, hawa hawajazoea tabia, pamoja na kuwa na yao, lakini watoto wa mtume hao hawajafanya jambo kama hilo, maisha yao hawajawahi kufanya jambo kama hilo. Qalu wa aqbalu alayhim madha tafqidun ولم يقولوا ماذا سرقنا لأنهم لا يرون أنهم سارقون. Kwani mmekosa nini huko mkitafuta? Kuna kitu huko mmekikosa, mmepoteza nini nyinyi? Kwa sababu wao waona kuwa hawakuiba, labda pengine kama itakuwa kimebebwa hapa basi kimeingia bahati mbaya, sisi hatujaiba. Kwani mmekosa nini huko? Qalu nafqidu suwa'a al-malik waliman jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Na hapa huyu aliyewajibu alikuwa ataka kuonyesha kima ya lile kopo alilolibeba. Halikuitwa kopo tu hivi hivi, nasema qalu nafqidu suwaa al-malik, kopo la mfalme bwana, si kopo la mtu yoyote. Kwa kuna uwezekano limetengenezwa na chuma fulani hivi ambayo ni ya ghali, hata si ajabu ikawa ni dhahabu ama ni fedha ama ni kadha, lakini kopo la mfalme hapa la kosekana. Waliman jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im, na atakayelileta ile kopo atapata ngamia mzima na mzigo wa chakula bure, na mimi natoa dhamana katika hilo. Qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi wama kunna sariqin. Ndugu zake Yusuf alayhi salam akamwambia, wallahi najua vyema kwamba sisi hatukuja kufanya uharibifu katika nchi hii, wala sisi siwezi, bidalili anna ji'na wa'tarafna lakum annana wajadna mata'ana rudda ilayna lamma raja'na ila biladina. Kwa ushahidi kuwa tulivyorudi tuliwaambia kuwa kuna mzigo, katika mzigo wetu tulipata zile bidhaa tulizileta kununua chakula, tukirudi kwetu tuziona kwenye mzigo wetu. Asa hatujui mlikosea mkaweka kwa makosa pale, tuwarudishieni. Dada, mmepewa nyinyi. Kwa kama tungelikuwa ni wezi sisi, si basi hata tusingewaambia kuwa mizigo ile tulipoifungua tulipata zile bidhaa ambazo tulikuja kununulia chakula zimeregeshwa. Kama kweli sisi ni wezi, si hatungewatajia hilo. Sisi si waizi, tulikuwa kweli katika hili. Waliposema hivyo, qalu fama jazaohu in kuntum kadhibin, ikiwa ni hivyo basi malipo yake huyo aliiba itakuwa ni nini ikiwa nyinyi waongo katika madai yenu? Qalu jazaohu man wujida fi rahlihi fahuwa jazaohu kadhalika najzi adh-dhalimin. Akasema malipo yake ni yule ambaye ataonekana nalo lile kopo, yeye huyo ndiye malipo yake. Hivi ndivyo tuwalipavyo madhalimu. Fabadaa biawiyatihim qabla wi'a'i akhihi, basi akaanza kwenye mzigo yao kabla ya mzigo wa ndugu yake. Mwanzo akaanza kutoa mzigo mmoja mmoja. Thumma istakhrajaha min wi'a'i akhihi, kisha akakitoa katika mzigo wa ndugu yake. Kadhalika kidna li Yusuf, hivi ndivyo tulivyompangia Yusuf. Ma kana liyakhudha akhahu fi dini almaliki illa an yasha Allah, hakuweza kumzuia ndugu yake kwa sheria ya mfalme isipokuwa alivyotaka Allah. Narfa'u darajati man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim, tunawatukuza kwenye vyeo tuwatakao, na juu ya kila ajuaye yupo ajuaye zaidi. Kila mwenye ilmu ana mwingine ana ilmu kuliko yeye.
Angalia, subhanallah, ndugu zake Yusuf walipoulizwa jaza yake ni nini, wakasema hakuna jaza kwa yule aliyefanya hivyo isipokuwa yeye ndiye atakayebeba ule mzigo wa makosa yake yeye mwenyewe. Ili jambo wakalitamka wenyewe, na kumbe ndio wameingia katika pale anapopalenga Yusuf alayhi salatu wasalam, wenyewe wakasema hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kadhalika kidna li Yusuf. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyepanga ule mpango wote kumpangia Yusuf alayhi salam. Na hii ilikuwa vipi? Wasema wanaovyuoni, awalan ja'ala Yusuf as-siqayata fi rahli akhihi duna an yash'uru. Yusuf aliweka kile kikopo katika mzigo wa ndugu yake, hakuna hata mmoja alijua katika ndugu zake isipokuwa ile ndugu yake alipomwambia. Thania, nadahum wabayyana lahum qimata hadha as-sa' hadha as-suwa', aliwaita akawabainishia kima cha kile kikopo. Kwa nini aliwabainishia kima ya kile kikopo? Kiasi cha kuwa yule atakayepatikana nacho husiba hisaban asiran, atafanyiwa hisabu nzito na hakuna mtu yoyote atakayelalamika. Mtu hawezi kusema kilikuwa kikopo cha plastiki bwana, da kikopo cha plastiki tu bwana, mtu alipo namna ile. Lakini qalu nafqidu suwaa almalik, ili watu wajue ile kima ya kile kikopo kuwa si kitu sahali. Kwa hivyo ikiwa atapatilizwa yule aliyeshikwa nacho, hakuna mtu atafanya nini? Atalalamika, sababu wajua ameiba kitu kikubwa. Thalithan, ja'alahum hum alladhina yahkumuna alayhi, Yusuf akawaacha wao ndio watoe hukumu, ili ile hukumu ikipita hakuna atakayelalamika, kwa sababu nyinyi wenyewe mmesema. Katika ada au katika kanuni za pale Misri, sheria iliyoko ni tofauti na sheria ambayo iko kwa baba yake Yusuf alayhi salatu wasalam, Yaqub. Na hili Yusuf alijua, kwa sababu katika sheria ya Yaqub alayhi salatu wasalam, huyu mwizi asariqu aliyeiba kile kikopo atachukuliwa kuwa mtumwa wa yule aliyemuibia. Ilikuwa sheria, anayeiba akipatikana kuwa ameiba ageuka kuwa mtumwa wa yule aliyemuibia. Hii ni katika sheria ya Yaqub alayhi salam. Faalzamahum bi shari'ati Yaqub, Yusuf akawalazimisha sheria ya Yaqub bila wao kujua. Mwasemaje tukimpata huyo aliyeiba tumfanye nini? Qalu jazaohu man wujida fi rahlihi fahuwa jazaohu kadhalika najzi adh-dhalimin. Kule kwetu kule hivyo ndio tunavyowalipa madhalim, kuwa mtu akishikwa ameiba ageuka mtumwa hapo hapo. Mtumwa wa nani? Wa yule aliyemuibia. Lau kama angelimhukumu kwa sheria ya mfalme, ma kana yumkinu an ya'khudhahu, alikuwa hawezi kumchukua, kwa sababu katika kanuni ya yule mfalme pale, man saraka yudhrab wa yuhbas, aliyeiba atapigwa kisha atatiwa ndani jela. Lakini katika sheria ya Yaqub, alladhi yasriqu yustaraq, anayeiba atafanywa nini? Mtumwa, yakunu abdan. Wa hadha min alkaid. Namna hii ndiyo mipango Allah alivyompangia Yusuf alayhi salam, akawafanya wao ndio wenye kuhukumu ili awe mtumwa yule ndugu yake kwake yeye, na yeye hakusudii kumfanya mtumwa, ni kuwa watamwacha pale wende zao, atabakia naye. Kadhalika katika kaid ambayo Yusuf aliifanya pale, badaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi, akaanza kuchunguza vyombo vya wale wenzake kabla chombo cha yule ndugu yake, kwa sababu Ingelikuwa wasema ameiba mmoja wenu na nini, kisha mahali pa kwanza tu mfungue, kifunguliwa hicho tumkipata kwa huyu, jamaa atajua salala hii mmeipanga hii, mlikuwa mwajua hata nani anacho, kwa mlikuwa mumpanga nyinyi. Lakini angalia, alianziwa mwingine. Lau kama angeanza kwa yule wa kwanza tu ndio huyo tumemshika, kungeingiwa na shaka shaka kwa hili jambo limepangwa. Lakini akaanza wa kwanza, thumma thani, thumma thalith, wa hum yatma'innuna annahum lam yasriqu. Wako ndugu 11, ahada ashara kawkaban, ndugu 11 pamoja na Binyamin. Kwa hiyo wao 10 na Binyamin 11. Sasa yenda imefika 9, hakuna mwizi hapa, hakuna mwizi. 9, 10, hakuna mwizi, hakuna ambaye amepatikana ameiba. Kwa roho zao zikawa baridi, mara huyo wa mwisho, huyo hapa tumemshika. Mpaka alipofikiwa 11, falamma fattasha wajada suwah, fungua akapata kile kikopo pale ndani. Ndugu zake Yusuf wakashtuka sana walipoona kile chombo kwa yule ndugu yao, wakashtuka sana. Kuna sababu nyingi za kushtuka. Jamaa, tumechukua ahadi kule, haturudi isipokuwa na nani? Na ndugu yetu. Ewe, ashaiba, ashakuwa mtumwa, twambakisha, tutakwenda kumwambia nini sisi baba yetu kule nyuma? Na ashatuambia na kutuonya kuhusu yale yaliyompata Yusuf na huyu pia. Kwa hiyo hili jambo liliwagutusha sana. Allah subhanahu wa ta'ala sema ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalik illa an yasha Allah. Kwa hii ni kaid Allah alimpangia Yusuf alayhi salam. Kadhalika kidna li Yusuf. Na hapa kuna faida kubwa sana, kuwa vile watakavyokuwa wakupangia wanadamu, wakupangia maovu, maadamu umeshikamana na Allah subhanahu wa ta'ala kumtegemea Allah, atasimamia jambo la kukupangia yako. Wallahu khairul makirin. Wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Na hawatafaulu hao wanaopanga mipango yao, kwa sababu Allah ni mbora wa wale wenye kupanga. Thumma qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Wa huna aradu an yunazzihu anfusahum. Hapa walikuwa wataka kujitakasa nafsi zao, yani ni kama wamwambia Yusuf, i'lam ayuha almalik idha kana saraqa fanahnu lasna mithlahu, ikiwa liiba basi sisi si kama yeye, sisi tofauti na huyu bwana, huyu ndugu yetu kwa baba huyu, sisi mama yetu mwingine, yani kama wataka kujitoa. Wa inma hadha akhuna min abina wa inma ta'athara bi akhwali, wajomba zake hao ndio wanamwathiri akawa mwizi huyu. Sababu huyu mama yake si mwingine, huyu yote wajomba zake bwana. Sisi familia yetu sisi hatuna mambo hayo kabisa, lakini huyu wa kando. Sasa wao wataka kujisafisha. Sasa in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl akhuhu min ummihi wa abihi, kama yeye ameiba leo, kuna ndugu yake huyu mwingine wamkusudia nani? Yusuf. Hawajui ndio wazungumza na Yusuf, wamsingizia uongo. Yusuf bwana, ndugu ya huyu aliyekuwa na ndugu yake pia mwivi huyo. Subhanallah. Ha? Saa nyingine mtu aweza kubandika jambo humo kabisa, na kumbe yuko mbele yao yoangalia tu. Huyu kama ameiba, kuna ndugu yake pia mwivi ambao mkusudia nani? Ni Yusuf, na yuko mbele yake pale, hajui kama ndio yule mfalme sasa ndio yuaitwa mwivi. Yani kama angebadilika tu pale pale, oh, ulikuwa mimi mwivi, wanijua mimi nani? Ingekuwaje pale? Ya. Ikiwa ameiba huyu, basi faqad saraqa akhun lahu min qabl, ana ndugu yake huyu pia mwivi, kitambo aliiba. Kwa hivyo hawa waonyesha wameathirika na wajomba zao kule, waizi waizi hao. Lakini sisi waona sisi 10 hivi, sisi 10 ni kando, sio katika wale waizi. Waizi ni hao wawili, huyu ana ndugu yake mwingine kitambo alikuwa mwizi, kumbe anayezungumziwa hapa hawajui ni Yusuf alayhi salatu wassalam. Awaangalia tu wasema, In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Mtu aweza kuuliza, kwani Yusuf aliiba lini? Aliwahi kweli kuiba? Hakuiba. Wataja visa vingi kuwa Yusuf babu yake katika upande wa mama yake alikuwa akiabudu sanamu, akaiba yule sanamu akaenda akamtupa. Wataja visa, lakini hizi zote katika Israiliyat ambazo hazikuthubutu. Ukweli wa hili jambo, hadha yadullu ala anna alhasada la yazul. Mtu akiwa na hasad, ile hasad yake ni ngumu sana kuondoka katika moyo wake. Ni kuwa alimhusudu Yusuf alayhi salatu wasalam, fahuwa da'un udal. Maradhi ya hasad ni maradhi mabaya sana. Yusuf alayhi salam hajawahi kuiba wala chochote, basi tu yani wao katika kujitakasa wakambandika huyu kijana ameiba, basi kuna ndugu yake pia aliwahi kuiba kama yeye, na wao hawajui yule wanayemzungumzia amesimama mbele yao. Yusuf alayhi salam alipowasikia wakisema hivyo, qalu in yasriq, ikiwa huyu ameiba, faqad saraqa akhun lahu min qabl, basi ndugu yake vile vile aliiba zamani, kuna ndugu yake aliiba. Faasarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahu, lakini Yusuf aliyaweka siri moyoni mwake, wala kuonyesha, hakuwajibu kuambia kuwa huyo mnayemzungumzia ni mimi hapa, na hayo mnayoyazungumza ni uongo, sijawahi kuiba mimi. Lakini akaliweka siri ndani ya moyo wake, huku yuajiambia ndani ya nafsi yake, antum sharrun makana, kawaambia ndani ya nafsi yake, nyinyi mko katika hali mbaya zaidi. Wallahu a'lamu bima tasifuna, Allah anayajua zaidi hayo mnaosingizia, si ya kweli. Yani moyoni asema, yani mlivyowaovu nyinyi, mmenichukua mkanitupa kwenye kisima, mkafanya nini yote mipango, mkaenda mkasema uongo kule, alafu leo mmoja kunisingizia pia mimi mwizi. Lakini ili jambo akalibakisha katika nafsi yake, nyinyi hali yenu ni mbovu zaidi, muwaovu, na Allah yuwajua hayo mnaonisingizia. Hapo hapo ndugu zake Yusuf qalu ya ayuha alazizu inna lahu aban shaykhan kabira fakhudh ahadana makanahu inna naraka min almuhsinin. Sema ewe mheshimiwa, huyu anaye baba yake mzee sana, tumemwacha kule, kwa hivyo mchukue mmoja wetu badala yake, hakika sisi tunakuona wewe ni katika watu wazuri bwana. Jamaa kitaka lake, wewe mtu mwema bwana, wewe mtu mzuri kabisa. Huku wajua umemwita mwizi, ashawasikia. Lakini wewe bwana mtu mwema bwana. Kwa sababu sasa huyu atachukuliwa awe nani? Ni mtumwa kwa Yusuf alayhi salam. Na kule baba yao atawaambia, yuko wapi ndugu yenu? Mlichukua ahadi kuwa mtamregesha, hamtofanya kama vile mlivyomfanya Yusuf. Sasa hawa jamaa wasema ile ahadi hii ya pili, sasa walichukua ahadi ya kikweli, walikuwa hawana nia ya kumtupa wala kumfanya kitu. Kwa hii ya pili wanasema hapa hatuwezi kwenda na nguo tukasema ameliwa na nini, na mbwa mwitu. Kwa hiyo kutoa kuomba, badala yake huyu mchukue mwingine katika sisi 10, chague yote unayemtaka, mchukue awe mtumwa wako. Ama Yusuf, Binyamin tuachie turudi naye, kisha kule tutajua tutajieleza vipi. Angalia, tumeficha amana yako, tumeichunga, lakini mmoja huu bwana aliiba, ikabidi mmoja wetu abakie kule kama nini, kama mtumwa. Walipomwambia hivyo Yusuf alayhi salam, qala ma'adha Allah, akasema Allah aniepushe mbali kabisa, an na'khudha illa man wajadna mata'ana 'inda, Allah aepushe mbali kumshika yoyote yule isipokuwa yule tuliyemkuta naye kile kitu chetu tulichompata nacho. Inna idhan la dhalimun, hivyo basi tutakuwa wenye kudhulumu.
Kwa hivyo ta'murunani bidhulm, nyinyi sasa mnataka kuniamrisha mimi nimdhulumu mtu mwingine, nichukue mzigo wa makosa nimbandike mwingine? La yumkinu abadan an akuna dhaliman. Hiyo mambo ya dhulma mimi siwezi kufanya, simdhulumu mtu. Kwa nyinyi mnataka kunipeleka kwenye njama ni dhulumu mtu, sio, siwezi. Sababu atabakia sawa mmoja, lakini ajua wazi kuwa mimi nimebaki hapa badala tu nadhulumiwa tu jamaa, nadhulumiwa. Sasa sisi nyinyi mnataka mimi nifanye dhulma? Siwezi kufanya dhulma. Falamma stai'asu minhu khalasu najiya, walipokata tamaa naye wakaenda kando kunongonezana. Maneno makubwa sana, balagha kubwa imetumika. Khalasu najiya ay infaradu watanajau, kenda kando kule wakaanza kuzungumza, wanongonezana. Mmoja katika mabedui alimsikia mtu akisoma hii aya, falamma stai'asu minhu khalasu najiya qala wallahi la yakhruju hadha alkalam illa min ilahi, haiwezekani haya maneno isipokuwa yamezungumzwa na Mungu na Allah, lima fihi min albalagha. Angalia, hakusema hapa Allah subhanahu wa ta'ala falamma stai'asu minhu kharaju wajalasu wafa'alu wafa'alu, maneno marefu yale wankete wakanongonezana. Allah subhanahu wa ta'ala anatumia maneno machache, khalasu najiya, wakatoka pale wakakaa kando wakaanza kunongonezana. Walisema nini pale? Qala kabiruhum, yule mkubwa wao akasema, alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah, je, hamjui ya kwamba baba yenu amechukua ahadi kwenu kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala alipowaambia lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allah la ta'tunani bihi illa an yuhata bikum. Hii ni ahadi mmechukua kwa Allah kuwa mtamrudisha ndugu yenu. Wa min qablu ma farrattum fi Yusuf, na kabla ya hapo mlimkosa katika agano lenu juu ya Yusuf, mlivunja ahadi, wakumbuka kuhusu Yusuf. Mkubwa wao akasema falan abraha al-ardha hatta ya'dhana li abi au yahkum Allahu li wa huwa khairul hakimin, basi mimi sitotoka nchi hii ya Misri mpaka baba yangu anipe ruhusa au Allah anihukumie, na yeye ndiye mbora wa mahakimu. Kwa mimi siondoki hapa. Akaamua yule mkubwa kubaki pale. Irji'u ila abikum, rudini kule kwa baba yenu sasa. Faqulu ya abana inna ibnaka saraq, na mwambieni baba yetu mwanawe ameiba, mwanao ameiba. Wama shahidna illa bima alimna, na sisi hatutoi ushahidi isipokuwa kwa yale tunayoyajua. Tumeona ili jambo sisi. Wama kunna lilghaibi hafidhin, wala sisi hatukuwa wenye kuhifadhi mambo ya ghaib. Allahu a'lam kama ni kweli aliiba, hatujui sisi, kama tujawahi kumuona ni mwizi, lakini pale tuliona na macho yetu kuwa ameiba hapo hapo. Ni kweli baba aweza kusema haiwezekani hajaiba, ikawa ni kweli hajaiba, lakini sisi twashuhudia kwa kitu ambacho tumekiona na macho yetu, kwa tumeona kile chombo kimetolewa katika mzigo. Sisi tuseme nini? Tumeona kwa macho yetu. Wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin. Was'al alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun, na waulize watu wa mji tuliokuweko na msafara tuliokuja nao, kuna wengine tumekuja nao, uliza, na hakika sisi tunasema kweli. Haya maneno yakawa yamefanana sana na yale maneno ya kule nyuma, faakalahu dhi'bu wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, yakamkumbusha baba yao Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kama vile walivyosema vile kwa Yusuf, maneno yao hayakubadilika. Waja kwa Yaqub wamwambia hayo pia.
Yaqub alayhi salatu wassalam akawajibu, qala bal sawwalat lakum anfusukum amra, akasema bali nafsi zenu zimekushawishini kwenye jambo fulani mnaona. Fasabrun jamil, subra ni njema sana, kitu kizuri sana. Asa Allahu an yatiyani bihim jami'a, hakika Allah ataniletea wote pamoja, Yusuf na Binyamin. Innahu huwa al-alimul hakim, hakika yeye ni mjuzi mwenye hikma. Na hapa kuna faida tupata ya kwanza, anna Yaqub alayhi salatu wassalam la ya'lamu al-ghaib. Faida ya kwanza tupata kuwa Yaqub alayhi salam hajui ghaib, na ndivyo ilivyo kwa mitume wote. Hakuna mtume yote anayejua ghaib, bali wote watangaza qul la aqulu lakum indi khaza'inu Allahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu inni malak. Kwa alikuwa hajui ghaib. Lau kama angelikuwa ajua ghaib, angejua kuwa mara ya kwanza wamemdanganya, lakini mara ya pili wamezungumza ukweli. Lakinahu la ya'lamu al-ghaib. Na ndio maana kwa sababu hiyo akasema qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Al-amru thani, jambo la pili ambalo ni muhimu sana kueleweka hasa kwa tulab al-ilm, na hii ni faida pia katika ilmu ya mustalah al-hadith, katika upande wa al-jarh wa at-ta'dil. Aqibatu al-kadhib sayyi'a ala kulli hal, mwisho wa uongo ni mbaya sana. Uongo kitu kibaya sana. Lau kama ingelikuwa hakuna jazaa ya muongo illa annahu yuraddu khabaruhu wa in kana sadiqan, ingelikuwa hakuna malipo ya uongo isipokuwa mtu akisema uongo siku nyingine hata akisema ukweli jaza yake ule ukweli wake pia wakataliwa. Ingelitosheleza kuwa ni jambo ovu sana kusema uongo, lianna indahu sawabiq, huku nyuma ana mambo yamepita. Wa min hadi ahli alhadith annahum la yaqbaluna hadith alkadhab walau tab, hadithi ya mtu muongo hata akitubia haikubaliwi, maadamu amesema uongo, hata akaja na ukweli pia ukweli wake waregeshwa. Sijui hii kaida kama leo yafanywa kazi. Mtu aweza kukudanganya leo na kesho akakudanganya na kesho kutwa akakudanganya. Ashasema uongo mara moja, khalas, hakubali tena habari zake. Na hii anikumbusha makhurafi yao. Aweza kusimama shekhe wao akawadanganya peupe, kisha kesho al-allama. La, huyu ni kadhab, aitwa kadhab khalas. Maadamu ni kadhab khalas, tena akusudia sio kusema uongo. Hebu niwaulize kwa mfano, nitawapigia mfano mmoja nifunge kikao hapa nende zangu. Kwa mfano, ule uongo ule wa mtu kufa. Si bwana mmoja alimlingania mama mmoja katika Uislamu, akamwambia mimi nitasilimu kabla ya kufa, kisha yule mama akafa. Alivyokufa yule mama, yule bwana akapewa habari, kaenda mbio kwa yule mama, "Hey mama we, unasema utasilimu kabla ya kufa, mbona unkufa kabla ya kusilimu?" Yule mama akaamka akasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kisha akafa tena. Hii ndio kazi ya maulidi. Mshaisikia clip eh? Huu si kadhabu, ni dajjal. Unajua dajjal min ad-dajjal katika ahlul hadith huwa kuna maratib zile za jarh. Huu ni dajjal min ad-dajajila. Kama hili lilikuwa lawezekana, basi Abu Talib angefufuka mbele ya Mtume za sallam, ambaye ni ammi yake aliyependa sana asilimu, mpaka akaambiwa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Angeamka akasilimu kisha akarudi, lakini alikufa katika shirki, na Mtume sallam alitamani sana. Sasa huyu mtu wa maulidi wali mkubwa kuliko Mtume Muhammad sallam, sio? Sasa uongo kama huu ukishathibiti kuwa ni uongo, wao wenyewe wasema ile najua ile si kweli, ni uongo.
Kesho enda kumsikilizia nini sasa mtu kama huyu? Kwa ahlul hadith mtu kama huyu ndio yuwakaa kando. Asalala we mrongo, kesho utatudanganya tena. Na kweli huyo huyo baadaye aje kukuambia kuna fulani anasoma Qur'ani kwenye kaburi la mtu fulani. Hakusomeshwa na mwalimu, yule anasomeshwa na yule wali fulani ambaye anziko mahali fulani mfano. Sababu ukiwacha waongo waendelee kuzungumza watazidi kusema uongo. Hii nikumbusha pia jana nilikuwa mazishini, nasikia mmoja azungumza asema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Asema mata'ul ghurur ni kitambara cha hedhi. Mwacheka. Hii ni ilmu ya kikhurafi mpya hii. Mataa ni kitambara na ghurur ni hedhi. Jinga. Tufanya watu wajinga kweli kweli. Ni watu wafikia hali kama hii kufanya watu wajinga kweli kweli. So wajua watu, mi naona labda pengine labda nkosea, asema watu wafasiri mata'ul ghurur ni starehe zenye kughuri, zenye kudanganya, lakini si hivyo, mtambara la hedhi. Ewe huyu sijui Kiarabu chatoka wapi, akijua mwenyewe. Sijui hicho Kiarabu hiki amekitoa wapi. Nenda katafute wewe mpaka uwekengeza ukipate. Lakini mbele za watu bwana, tena kwenye mazishi bwana, msikiti umefurika. Watu wamekuja mazishini kuzika, jamaa asema maneno kama hayo. Sasa waongo kama hawa wakiwachwa katika mujtamaa azum na watu wamekaa wasikiliza, ndio watazidi kudanganya watu. Si leo si kesho, kesho kutwa mtadanganywa tu. Jazaa ya mtu muongo ni kuwa hata akizungumza ukweli pia wakataliwa. Hivyo ndio ilivyokuwa ahlul hadith. Yani kesho akaja akasema wallahi sasa hivi nasema kweli, jana ilikuwa urongo, lakini hii ni kweli. Hebu tupe nafasi kidogo, ondoka hapo, mwongo mkubwa wewe. Ili siku nyingine mtu mwingine asiseme uongo, ajue jaza yake si nzuri. Yaqub alayhi salam apokea habari za mtoto wake mwingine sasa pia hamuoni tena. Unajua ukisoma jambo kama hili, hebu tasawwar ikiwa wewe una watoto. Ifikirie wewe uko katika sehemu kama ile. Wewe una watoto, wamkosa wa kwanza, wamkosa wa pili, kwa habari kama hizi, ile hali yako itakuwa vipi wewe kama baba? Hayo tutakuja kuyazungumza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.